Maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM, maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go rush. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Ngoja nikuonyeshe namna hofu inakalia ukuu.
Let me show you how fear step upon.
Bwana mmoja aliwapa wafanyakazi wake talanta,
One man gave his workers a talent.
na walipaswa waliopewa hizi talanta waende wakazifanyie nini? Kazi, ili walete nini? Faida.
They are supposed to work with the talents to give back profit.
Hasa kuna waliopewa 5, 10 na wakaenda wakafanyia kazi.
Some were given 5, 10. They did business.
Sasa ngoja tumuone huyu ndugu yako hapo.
Now let's see your brother here.
Akaja na yule aliyepewa talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Angalia anasema cha 5, option aliyokuwa nayo, basi nikaogopa. Sema nikaogopa.
Nikaogopa.
Nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Unaona hofu inachofanya?
You see what fear can do.
Cha kuzalisha
Something to reproduce.
utakifukia.
You will bury it.
Anasema nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Say, I went and hid your talent.
Tazama, unayo iliyo yako.
Look, there you have.
That means mtu wa hofu hata kabadilisha hatima.
A man with a fear can't change.
You will never bring any changes if you are operating with the spirit of fear.
Hakutakuwa na mabadiliko kama unatembea na roho ya hofu.
Huyu jamaa amepewa talanta moja.
This man is given one talent.
Wengine walipewa 10, wakazaa 10.
Others were given 10. They had a profit.
Wengine walipewa 5, wakapewa 5.
Others 5. They got 5 more.
Kuna watu, kuna vitu Mungu amewapa, anataka mzalishe sawasawa na alivyowapa.
Some of you given things. God wants to produce.
Lakini kwa sababu ya roho ya hofu imebidi mvifukie, mmevikalia.
Because of fear, you bury them.
Unasema mimi siwezi.
You say, I cannot do it.
Hii ni kinyanyuka, hii nitaharibikiwa.
If I do this, I'll get corrupted.
Amekupa.
He has given to you.
Hii ni tafsiri ya Yesu mwenyewe.
This is the meaning of Jesus himself.
Huyu aliyepewa 10 alienda akaleta faida.
The one who's given 10 came with a profit.
Aliyepewa 5 akaleta faida.
With a profit.
Huyu aliyepewa 1 akasema wale watano ni kwa sababu wana vingine.
The one is given one
Na najua mara nyingine hofu inaweza ikakufundisha kwa nini wewe uwezi lakini wengine wanaweza.
said, Sometimes fear can teach you why you cannot, what others can.
Kwa sababu huyu mwenye moja alikuwa anaambiwa, we kumbuka we ni moja tu hii.
This one with one was told, you are just of one.
Huyu mwenye moja alikuwa anakumbusha kwamba we ulichobaki nacho ni kimoja.
He was reminded that what you have is only one.
Ukitumia hiki kimoja ukala hasara, nani atakusaidia?
If you use this and suffer loss, it will help you.
Ukitumia hichi kimoja, nani atakupa nyingine?
If you invest this,
Wale wenzako wenye mbili wamefanikiwa kwenda maana wana kingi, wana kikubwa. We una moja, ukipiga vibaya hii moja unapata hasara na huyu jamaa atakufunga. If a man of faith, you must learn how to take a risk. Anasema mimi niliogopa,
and it says, I was afraid.
nikaenda nikafukia.
So I went and hid it under the ground.
Kuna watu kuna vipawa mmevifukia.
Some people have potential, they hid them.
Kuna watu kuna aina ya ujuzi umefukia.
People have a kind of knowledge that of buried.
Kuna watu kuna aina ya huduma mmezifukia.
A certain kind of ministry you buried.
Unajua kabisa ipo ndani yako.
You know it is inside of you.
Unajua kabisa ni Mungu amekupa.
You know God has given to you.
Kuna kaneema Mungu amekupa.
There's a grace God has given to you.
Lakini hofu haikuruhusu haikuruhusu ufanyie kazi.
But fear does not allow you, does not allow you to work on that.
Kwa sababu hiyo sasa, hata kile kimoja ulichopewa umekifukia kwenye ardhi.
Because of that, even one you are given, you hid it under the ground.
Saa Bwana akija atakunyang'anya hicho kimoja, ataenda kumpa yule aliye tayari.
The time the Lord comes, will grab that one and give another ready.
Na ndio maana nataka nikwambie neno moja, hofu inakalia ukuu wa watu.
That's why I want to tell one word. Fear sit upon the greatness of men.
Nataka ujiulize swali hapo ulipokaa.
Ask yourself one question.
Ni nini ulichokifukia?
What is it that you have hid under the ground?
Mwangalie jirani yako, mwambie ni nini ulichokifukia?
What is it you have hidden under the ground?
Kwa sababu kuna wengine mko hapa, baba niinue, baba nibariki, baba hererere, baba hererere.
Some of you are here. Daddy bless me. Daddy bless me. Daddy so and so.
Sawa.
Okay.
Lakini kuna kitu umekifukia.
But there is a potential you have buried.
Ni nini ulichokifukia?
What is it that you have hid under the ground?
Hofu inafukia vipawa.
Fear covers potentials.
Hofu inafukia wake, wanawake.
Fear covers.
Yaani kuna watu wanafaa kuwa wake wazuri, wake kabisa, wake za watu.
There are some people who are house material, wife materials.
Lakini ukiingia kwenye ndoa na hiyo hofu, ile quality ya mke
But if you get in marriage with that fear, that quality of a wife,
haitaonekana. Kuna watu ni wanaume wazuri kabisa, wanafaa kuwa waume za watu,
some people are real husband material, but fear has covered that husbandry potential.
lakini hofu imefukia ile potential walionayo. Sasa ni lazima ujue ni nini Mungu amekupa kilichoko ndani yako, lakini hofu inafukia.
You must know what God has given to you that is inside of you. But fear, it hits it. Don't continue to fast.
Shughulika na hofu.
Deal with fear.
Sasa ngoja ukute umeanza biashara ikafa mara ya kwanza,
Now think you begin a business for the first time, it dies.
ikafa mara ya pili, una hasara za mlolongo.
Second time, you go bankrupt. There are losses continuously.
Kila ukifunga namna hiyo unakumbuka milioni 20 ilivyokatika bila wewe kujua.
Every time you close your eyes, you remember 20 million.
Ukifunga hivi unakumbuka tena, unakumbuka zile hasara katika kiwango ambacho ile potential ya kazi, potential ya kibiashara adui ameikalia. Unasema kwa kweli biashara wanaweza watu wengine. Nilikuaga na nyota nyakati hizo, siku hizi nyota yangu imeondoka. Sio nyota imeondoka, hofu imeshafunika nini kile cha thamani ambacho Mungu amekupa.
The issue is that fear has covered. What is it? The valuable something God has given to you.
Huyu ndugu Gideon, Mungu alichokifanya alimpa uhakika kwa kiapo ya kwamba hakika nitakuwa pamoja na wewe.
This man, Gideon, what God did, assured him with swearing, saying, surely I'll be with you.
Hakika nitakuwa pamoja na wewe.
Surely I'll be with you.
Na Gideon akaenda, na tunaona mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya.
And Gideon went, and we see great works God did.
Na Mungu aliondoa hofu ndani ya Gideon.
And God took away fear from Gideon.
Mungu aiondoe hofu ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Yesu aiondoe hofu ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nasema Yesu aondoe hofu ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Inayokuzuia usipige hatua, inazuia wakuu.
Amen. It stops great people.
Hofu ni roho.
Fear is a spirit.
Ilimzuia Esther.
It stopped Esther.
Ameshauliwa ujasiri alionao.
He had his confidence.
Wayahudi wametangaziwa kuuawa na Esther amekaa ikulu, ameshaondolewa ile ujasiri alionao.
They are announced to be killed. And Esther in the palace, her confidence has been taken out.
Nisikilize, kuna wakati mwingine lazima ufanye maombi maalum ya kushughulikia hofu,
There are times you need special prayers to overcome fear.
hasa utakapogundua ya kwamba hofu ni kitu kinachokuzuia.
Especially when you know fear is something that's stopping you.
Kila ukipewa nafasi nzuri, hofu inaingia kati na iharibu.
Every time you give opportunity, fear come and destroy it.
Esther akawaambia Wayahudi, mkafunge na kuomba kwa ajili yangu, kwa sababu naogopa kufa.
Esther told Jews, go and fast and pray for me, because I'm afraid of
Yale maombi hayakuwa tu ya kumpa kibali, yalikuwa ni kumpa pia ujasiri.
the prayers were also to give her confidence.
Maana kibali bila ujasiri ni hasara vile vile.
Favor without the confidence also is a loss.
Ana maombi yale hayakufungua tu kibali,
The prayers not only opened the favor,
maombi yale yalimpa pia Esther ujasiri.
they also planted confidence in Esther.
Esther akaamua kwenda, anasema najua ni kinyume cha taratibu, si hamjaniombea tu kibali, maana kibali ni matokeo ya mwisho, niombeeni ujasiri ili ya kwamba niweze kwenda.
Esther went. I know it's against the protocol. Not only for favor, because the favor is the last option. Pray for me, confidence.
Ndio maana Mtume Paulo mahali pengine anasema msiache kutuombea ujasiri ili tulinene neno la Bwana sawa sawa na ile kweli iliyonenwa.
Esther can go. Apostle Paul saying, don't stop to pray for confidence. That is speak the word of God according to.
Maana kuna wakati kunaogopesha kusema kweli.
Amen.
Kwa hiyo maombi ya kumwombea Esther, unaweza ukaiona ni maombi ya kibali, lakini kibali ni matokeo ya mwisho kabisa.
So praying for Esther, you can find that is for favor. But that is the last resort.
Yalikuwa ni maombi ya kurudisha ujasiri aliyokuwa nao, na alipotokea anasema hii ni kinyume cha taratibu, lakini nitaenda, kama nakufa nife.
The prayer to restore confidence, her confidence. And when she showed up, is against the law. But I will go. If I die, let me die.
Nisikize, kuna wakati ambao Bwana akujaze ujasiri ili uweze kwenda, uweze kwenda, uweze kwenda, uweze kwenda, uweze kwenda kinyume na taratibu, kinyume na taratibu, kinyume na taratibu, na Bwana akusaidie.
There are times they give you confidence to go, to go, to go, to go, to go. Amen. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa kuna wakati wanafikiri walimwombea tu Esther kibali.
You think they only prayed for favor?
Cha kwanza kilichokuwa kinatafutwa ni ujasiri wa kweli.
The first was the confidence for her to go.
Unaingiaje mahali ambapo sio ni kinyume cha sheria? Sio kibali, ujasiri.
How do you go? How do you go into a place against the law?
Kwa hiyo akaamua kwenda.
So confidence. She went.
Alipoenda huko rohoni anasema nimejitoa sadaka, Mungu ndipo akaachia kibali.
When she went, in the heart, she, I've given myself a sacrifice. And then God his favor.
Ule moyo ule ndugu, kama asingeenda kibali angekuwa nacho, lakini asingekuwa na matokeo yoyote.
If it did not go, amen.
Na kuombea katika jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyesimama iwe kwako mara saba.
Amen.
Bwana akupe ujasiri.
Amen.
Ujasiri juu ya maisha, ujasiri juu ya huduma, ujasiri juu ya biashara, ujasiri kwenye hiyo ndoa.
Amen. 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 Amen.
Receive it wherever you are.
Amen.
Mashando robo sikarabasha. Kuna watu kibali cha ndoa wanacho, lakini ujasiri wa kuendea ndoa hawana.
There are people, you have the favor for marriage, confidence walking towards her.
Kuna watu ambao kibali cha kihuduma wanacho, lakini ujasiri wa kuendea huduma hawana.
There are people, the favor for ministry they have, but the confidence to do ministry they are missing.
Kuna watu ambao kibali cha biashara wanacho, lakini ujasiri wa kuendea biashara hawana.
Some people, favor for business, but the confidence to do business missing.
Wanahitaji maombi maalum ya kuiharibu roho ya hofu ndani yao, wajue ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Then special prayers to destroy the spirit of fear. Can do all things. Amen.
Yule Bwana aliyeongea na Gideon akamwambia hakika nitakuwa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Anakuambia na wewe leo, kutoka hapa Goba Center, kutoka kwenye madhabahu hii, hofu haitakuwa ndani yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Yesu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Yesu atakuwa pamoja na wewe kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye hayo masomo, nje ya nchi, kwenye hiyo huduma unayoiendea.
Amen. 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 Amen.
Hakika Bwana atakuwa na wewe.
Amen. Amen.
Hakika Bwana atakuwa na wewe.
Amen. Amen.
Ruka juu, sema amina. Shaya barabasa karabasha tarabasa.
Amen. Thank you, Jesus. Yes.
Orabasha karamasiana maika.
Sete basika roko babasite.
Eribo koriana mai.
Abrokotia roko basika babasi.
Rikanda moria.
Tete basika roko babasite.
Fungua vifungo vya moyo wako.
Open the gates of your heart.
Iambie hofu, ondoka, niachie niende mahali Mungu anataka.
Tell fear, get out of me, let me alone. Oh, ondoka kwenye
Paza sauti yako wewe.
katika jina la Yesu.
Iambie hofu, niachie.
Hofu niachie, hofu niachie, hofu niachie Mungu wangu. Niachie kwenye moyo wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Niachie.
Pray wherever you are in the name of Jesus. Kemea roho ya hofu. Vaa ujasiri. Inua mkono wako wa kulia juu, sema kwa jina la Yesu, navaa ujasiri katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Navaa ujasiri. Name of Jesus.
Navaa ujasiri.
I take courage.
Navaa ujasiri.
I take courage.
Hakika Bwana atakuwa na mimi na nitafanya makuu.
Surely God.
Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Kwa jina la Yesu. Amen. Ukiwa na hofu utafukia kile Baba alichokupa, ukuu wako.
Let me show you. When you have fear,
Ngoja nikuonyeshe namna Mungu atakavyokuwa anakutafsiri.
now let me show you how God will look at you.
Endelea kwenye ile ile kitabu cha Mathayo sura 25, 24 na 26.
The same. This.
Hebu niwekee mstari ule wa 26. Angalia Biblia inasema, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Kumbe hofu Inakutafsirisha mbele za Mungu
It interprets you before God.
kuwa mtumwa mbaya.
You are a wicked servant.
A wicked.
Wicked servant.
Yes. A wicked. Unajua mbaya ni kama neno zuri. Kiingereza ndo zuri zaidi. A wicked servant.
So fear introduces you as a wicked servant.
Not only a wicked.
Sio tu wicked,
Anasema mlegevu.
lazy servant.
So Mungu anakushangaa
So God is surprised at you.
namna ambavyo anakuona kama mbaya.
The way he looks at you as a wicked person.
Na si tu kama mbaya, anakuona kama mlegevu kwa sababu ya hofu iliyokalia ukuu ulio nao.
Not only a wicked servant, but also a lazy servant because of fear.
Kizuizi cha nne,
The fourth hindrance,
kukosa maarifa.
missing knowledge.
Unaweza kuwa unaomba sana,
You can be praying a lot.
unafunga sana, unalala na kanisani,
You fast a lot. You sleep in the church.
but there is a certain knowledge you miss.
Lakini kuna maarifa fulani unakosa.
Watu wengi wamekwama,
Many people are hindered.
hawasogei kwa sababu ya kukosa maarifa.
They cannot move because of lacking knowledge.
Huduma zao zimekwama, hazisogei kwa sababu ya kukosa maarifa.
Their ministries are hindered. They don't move because of lacking knowledge.
Biashara zao zimekwama, hazisogei kwa sababu ya kukosa maarifa.
Their businesses are hindered. They are not moving for lacking knowledge.
Ndoa zao zimekwama, hazisogei kwa sababu ya kukosa maarifa.
Their marriages are stopped. They are not growing for not having knowledge.
Na nilisema you cannot substitute prayer
And I said, huwezi kufanya mbadala wa maombi
with a deficit of knowledge.
na upungufu wa maarifa kujibiwa.
Yes. Biblia yenyewe inasema hata kwenye maombi huko mwaomba wala hamjibiwi.
The Bible says that even when you pray, you're not answered because you pray amiss.
Kwa nini? Kwa sababu mwaomba vibaya. So even maombi yenyewe yanahitaji maarifa.
So even praying needs knowledge.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Even prayer itself need knowledge.
Hata maombi yenyewe yanahitaji maarifa.
Wiki hii, unajua mchakato wa kutafuta redio umeniamsha mahali.
This week, this week of looking for radio have awakened me at some point.
Tumekaa vikao vingi sana vya watu wanasema, wanatuuzia, wanaongea.
We have a lot of meetings. People are saying they will sell to us, sell to us.
Halafu nikaja kugundua kwamba kuna watu ambao wanaingia gharama kubwa sana kwa habari ya vipindi vya redio.
I came to discover there are people who get a lot of costs for these programs.
Na kile wanachoenda kukihubiri si injili ya Mungu.
And what they are preaching is not the gospel of God.
Wangapi wanaelewa kitu nasema? Wewe unafikiri ukiona unafuatwa na maelfu na mamilioni ya watu unasema jamaa ana kibali, lakini kuna mtu kwa mwezi mmoja analipa zaidi ya milioni 400.
Someone for 1 month is paying more than 400 million.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear what I'm saying?
Wewe umekaa hapa Goba unarusha mara moja unasema Bwana atavuta wengi kwake.
You are here at Goba, you say you only, you go there.
Bwana atavuta wengi kwake. Kama una maarifa utakwama.
If you don't have knowledge, you will be hindered.
Nilipokaa hivi vikao nikawasikiliza hao watu, alafu nikabidi nikatubu.
So in the meetings, I heard these people and I repented.
Nikamwambia Mungu, mimi sijahubiri kabisa.
I said, God, I've not yet preached.
Hivi milioni 7, milioni ngapi unarusha kwenye mahali unaona umefanya?
This 7 million, you think you have done a lot.
While others, they are using some principles, they can pay billions of money one month.
Wakati wengine wanatumia kanuni, wanaweza kalipa zaidi ya milioni 400 kwa mwezi mmoja.
Wana redio zao lakini wananunua na huko na huko na huko.
They have their own radios, but still they purchase from other places, their houses.
Kile wanachokihubiri ni cha kweli, sio cha kweli, watajua wenyewe.
Whether what they are preaching is true or not, that's their own problem.
Lakini ninachoangalia ni yale matokeo. Kuna watu wengi hapo wamekuja hata kanisani leo kwa sababu wametufuatilia kwenye redio.
What I'm looking at the outcome, some people are here because of showing us in the media.
Hebu nyosheni mikono ninyi ambao umetufuatilia kwenye redio mkaja, nyosha juu kabisa. Unaona hii mikono yote ni kwa sababu ya redio.
From the radio.
Yote hiyo unaiona.
All those hands from the radio.
Okay, ningeendelea kukaa kwenye maombi, Baba wavute.
If I continue in prayers, Daddy, bring them.
Wavute, wavute, wavute.
Daddy, pull them.
Wakati manabii wa uongo na wenyewe wanachukua vipindi.
Why the false prophets are using the same.
Wanalipa. Mmoja nilimsikia anasema nalipa milioni 400 kwa mwezi.
Someone said, I'm paying 400 million in a month.
Kanisa linatakiwa linyanyuke lijue ya kwamba prayer is not a substitute of what we call knowledge.
Ikabidi niamke nijue kwamba maombi sio mbadala.
Just kanisa linatakiwa liamke
The church has to wake up
kwamba kuna aina ya kanuni usipozifuata,
that there is a type of a principle if you don't take them.
hata kama unaomba hamna mahali utaenda.
Even if you pray, you will go nowhere.
Kama hutanisikiliza leo, utakuja unikumbuka ukiwa bibi nilichosema.
If you don't listen to me today, you will come to remember me when you are grandma.
Una maarifa gani? Nataka ujiulize unafanya nini na una maarifa gani katika hicho unachofanya.
I want To ask you, what do you do and what kind of knowledge you have and what you are doing?
Wangapi wananielewa kanisa la Mungu? Punga mikono namna hii.
How many people understand the church of God?
Oh, mimi ni mfanyabiashara. Una maarifa gani ya biashara?
I'm a business person. What knowledge do you have about business?
Kuna watu wengine wanafikiri biashara ni kuchukua tu mzigo njoo weka hapa. Hawajui site location, hawajui changes za namna ya kusurvey, hawajui.
People think,
They don't know anything. They have faith in the name of Jesus.
hawajui kitu.
Walimfuata Yohana nyikani. Unaweza kulipa gharama ya Yohana wewe?
Wana imani tu. They say that they sought John in the wilderness.
Walimfuata Yohana nyikani, watanifuata na mimi huku nilipo.
You know the price.
Can you pay the price of John?
Unaweza ukalipa gharama ya Yohana.
Hicho unachokifanya una maarifa gani nacho?
That which you are doing. What kind of knowledge about that you have?
Sasa hivi biashara pia zimehama.
Now business has shifted.
Nilikuwa namwombea mfanyabiashara mmoja, ananiambia mambo yangu hayaendi, na mimi nikawa naumia, nikaenda kupiga magoti.
I was praying for one business person. He said, my things are not moving. And I was praying, I was praying.
Nikamwambia Mungu, mimi huyu mtu mbona namuombea?
Say, God, I pray for this person.
Akaniambia utamuita akwambia anafanyeje, akupe maarifa anafanyeje biashara.
God said, call him and let him tell you how it's doing.
Nikaja kugundua kumbe kuna watu wengi huko yamkini mmekaa mnamuomba Mungu, mnataka mambo yasogee, lakini hamna maarifa ya namna ya kufanya hizo biashara mnazozifanya.
I discovered some people are praying to God, but they lack knowledge of what they should do.
Na unangoja muujiza.
And are waiting for a miracle.
Mungu anakushangaa.
God is surprised.
Anasema kuna hatua za kufuata, kuna kanuni za kufuata.
Say there are steps. There are formal principles.
Si habari tu ya kunyanyuka na kusema, I'm waiting for God, I'm waiting.
Not
You will wait until you die.
utasubiri mpaka unakufa.
Unajua nini kuhusu hicho unachofanya?
What you know about what you are doing?
Unafanya biashara hivi, umejua sasa hivi watu hawaji tu, wanafuatwa.
You are doing business. Do you know people don't just come, but you follow them?
Unajua hicho kwamba watu sasa hivi wanafuatwa?
Customers. Do you know? Nowadays you follow customers.
Na unajua pia watu sasa hivi wanatafutwa kwenye mitandao.
Do you know normally we find customers in the social media?
Watu wanaingia gharama, wanaposti vitu vyao, wanavibusti, vinasukumwa. Unashangaa do you know that?
People pay the price in the media, they boost their products.
Oh, you are waiting for miracle. Raba, raba, raba na soksi, raba na soksi.
Au unasubiri miujiza.
You will wait until the Lord come.
Utaomba mpaka Bwana arudi.
Wewe ni mchungaji, una maarifa ya uchungaji.
You are a pastor. Do you have knowledge about being a pastor?
Au unasema mimi nimekaa kwenye maombi tu, nimekaa kwenye maombi.
Or say, I'm only in prayers.
Nimekaa kwenye maombi, nimekaa kwenye maombi.
Only in prayers.
Maombi kweli ni ya muhimu sana watoto wa Mungu.
Yes, prayers is very important, children of God.
Lakini Wakristo wengi kwa jina la maombi wamekuwa wavivu.
But many Christians, by the name of prayers, they become lazy.
I'm sorry to say so.
Nasikitika kusema hivi.
Yesu, nikukumbushe tu.
Let me remind you,
Yesu alikesha usiku kucha na asubuhi alianza kuzunguka kila kijiji.
Jesus fasted the whole night he prayed.
Let me remind you that maybe you can understand what I'm telling you. Alikesha usiku mzima kwenye maombi na mifungo.
He prayed the whole night with fasting.
Lakini palipokucha akaacha kitanda, akaacha kila alichonacho.
But in the morning, he stopped. He left everything.
Maandiko yanasema akawa anaenda kijiji hata kijiji.
The Bible said he went village after village.
Wewe umelala usiku kwenye maombi, umeamka na mchana kwenye maombi, tutakungoja kwenye umaskini.
You only slept in prayers. In the afternoon again in prayers. Will wait you in poverty.
Nataka ujue ya kwamba wako watu wengi wamekwama
I want you to know that many people are hindered because they lack knowledge.
kwa sababu hawajataka maarifa. Na Biblia inasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami Bwana nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu.
And the Bible says, because you refuse knowledge, and I, the Lord, have refused you not to be my priest.
Hicho unachofanya una maarifa nacho?
That which you are doing, what kind of knowledge do you have?
Yesu alihakikisha amewapa maarifa wanafunzi wake
Jesus made sure he gave knowledge disciples before he sent them anywhere.
kabla hajawatuma popote. Akakaa nao miaka 3 na nusu, anaingia nao, anatoka nao, akahakikisha amewafundisha mpaka siku anaondoka.
He was with them for 3 years and a half and getting them. He made sure
Anasema naona sijamaliza syllabus, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hii syllabus siwezi kwenda nao mbinguni, nitamtuma na Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu aendelee kuwapa maarifa ya hii kazi mnaoenda kufanya.
he taught them to the last. He said, still have many.
Huyo ni Yesu.
This is Jesus.
Usipokuwa na maarifa ya kihuduma utakuwa na huduma stagnant, na Yesu bado ni Bwana wa majeshi.
If you lack knowledge in your ministry, you'll have a stagnant ministry.
Kuna watu wako hapa wana shida kwenye moyo,
There are people here who have problems in their hearts.
na hizi ni alama tatu za haraka.
These are three signs.
Wengine wana vichomi, wanasikia vichomi kwenye moyo.
Others feel sharp pain in their hearts.
Wengine mioyo yao imekuwa inalipuka lipuka ovyo,
Others, their heart bursts.
lakini mwingine moyo wake umekuwa unauma.
Others, their hearts pains.
Kama uko kwenye makundi ya matatu,
If you are in these three groups,
unatakiwa kufunguliwa. Unaona hizo ni uvamizi ya nguvu za giza.
you need, these are the powers of darkness.
Pepo out!
Kamata hao watu, lete hapa.
Bring these people here.
Adui anavamia kazi zao,
The enemy has attacked their work,
anavamia huduma zao.
has attacked their ministries.
Wengine ametaka kuharibu ndoa zenu, wengine ametaka kuharibu kazi zenu.
Others have destroyed their marriages. Others their works.
Yesu amenituma saa hii kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Jesus has sent me by the power of the name Jesus. By the power of the name Jesus.
Ewe nguvu ya giza, inua mikono yako kila mmoja uliyekamata moyo, kwa nguvu ya jina la Yesu, toka, toka, toka!
You, the power of darkness, raise that have touched their heart by the power of the name Jesus. Come out. Come out. Come out.
Nguvu ya mauti, naongea na hiyo roho ya mauti, naongea na hiyo roho ya mauti.
Power of death. I speak with that power of, I speak with that power of death.
Ewe roho ya mauti, out, loose, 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 out.
You power of death. Nje. Achia. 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 Nje.
Achia maisha yake.
Live their life.
Umemvamia kwenye ndoto, umeharibu huduma yake, unataka umzuie asiombe tena, unataka umzuie asiimbe tena.
You have attacked in their dreams. You have destroyed their ministries. You want to block this person not to pray anymore. You want to destroy him, not to sing again.
Nimekukamata, ninatuma miale ya moto, ninatuma miale ya moto.
I catch you. I send the fire. I send the fire.
Holy Ghost, fire, fire, out, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, moto, moto. Nje, nje, nje. By the power of the name Jesus, the power of death, the death that has been hidden, death that has been hidden in the heart,
Nguvu ya mauti, mauti iliyojificha, mauti iliyojificha kwenye moyo, mashambulizi ya kichawi yanayoharibu ndoa yake, yanayoharibu huduma yake, nguvu ya kuzimu, kamata huyo, da, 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 da.
that destroy your marriage, that destroy your ministry, the power of hell. Kufa, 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 kufa.
Ninaharibu roho ya mashambulizi.
Destroy the power of attachment.
Walifungua mlango kwa maneno, wakakutumia maagent, wakakuambia maneno mabaya.
They just open the door with words. They send the agent to tell you bad words.
Mashambulizi kwenye moyo kwa njia ya maneno, kwa njia ya maneno waliokunenea kwenye ndoa yako, waliokunenea kwenye huduma yako, waliokunenea kwenye biashara yako, waliokunenea kwenye elimu yako, na haribu hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Attachment in the heart. By the use of words. By the use of words that have been spoken in your marriage, that have been spoken in your ministry, spoken in your business, spoken in your education. I destroy the spirit by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Da, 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 da.
Kufa, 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 kufa.
Nafuta hiyo mauti,
I wrap that death.
nafuta hiyo mauti.
I wrap that death.
Riboshanda rabosika yanda rabosia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Eradius Justiniani,
Ni mara ya ngapi kufika hapa?
ni mara ya tatu. Niliwafahamu RGCM kupitia radio Wapo. Mwezi wa 8, baba yangu Justiniani John akiwa kule Bukoba alikuwa anaishi mwenyewe, na sisi watoto ambao mimi ndo mtoto wa kwanza na wadogo zangu watano tumebahatika kuwepo hapa Dar es Salaam. Yani tumekuwa kila mmoja akikimbia kwa wakati wake katika njia ya kuhangaika kutafuta maisha. Lakini baba ameishi peke yake toka mwaka 2001. Mwezi wa 8 mwaka huu akapatwa na tatizo la kuchanganyikiwa, ukichaa, kitu ambacho mimi nilikuwa sijawahi kuona katika maisha yangu au katika maisha yake yote.
Kichaa. Aha.
Kaanza kuharibu haribu vitu, yani akaingiliwa na roho ya kuharibu vitu kiasi kwamba alishika panga akawa anafyeka fyeka migomba, yani anafyeka alafu anapanga hapo.
Aha.
Lakini alienda mbali akajaribu kutoa bati kwenye nyumba, kile chumba chake anacholala, majirani wakamzuia. Yesu alichonitendea au alichotutendea familia yetu ni kwamba baba yangu kabla ya ile Jumapili ya utakaso, ile ya mkesha wa utakaso, nilikuwa nimekuja naye hapa.
Aha. Aha. Ulikuja naye.
Nilikuja naye hapa baba. Jumapili iliyofuata sikuja naye hapa, akawa amepotea. Tukaja kumpata Jumatatu, alilala stendi ya Magufuli pale. Ule mkesha wa utakaso tarehe 28 nilikuwepo pale uwanjani kwenye viwanja vya shule. Nilikuja naye baba. Baba alifunguliwa baba yangu.
Hebu mpe Yesu makofi.
Baada ya mkesha ile asubuhi ile tulikaa mpaka saa 12 nadhani saa 1 ile. Baba yangu akaniambia, najisikia kurudi Bukoba, najisikia kurudi nyumbani.
Oh.
Nikamwambia, baba unaenda kufanya nini? Akasema naenda kupanda maharage na mahindi kwa sababu huu ni msimu wa kupanda.
Oh.
Nikawa nashangaa, lakini Mimi nikaamini moyoni kwamba baba tayari ameshafunguliwa, tayari kashapona.
Yesu, makofi na utukufu. Asante sana.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
Your spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa